Zulekha alikidai huyu anitaka, Yusufu mimi simtaki, ni yeye anitakao. Utaaminiwa wewe? Mwanamke amenena, jamani, lakini mimi simtaki. Nani tashuhudia? Huyu kijana nchandruye tu huyu. Kikanena kijana kitoto, ni yeye huyo. Umeona? Yaani kukanusha lile tendo la zinaa, Mungu akaona atoe ushahidi katika mpangilio ambayo usio wa kawaida. Ilikuwa Mwenyezi Mungu aweza ajalie kuna watu Zulekha mwenyewe awaelezee, leo mimi nenda mbaka Yusuf, si ndio? Si ndio huko kubaka? Badala ya mwanamume kubaka mwanamke, yo mwanamke ndio kumbaka nani? Na ndio ulimwengu wetu uno. Kuna sehemu ukienda utabakwa wewe baba. Wanawake wasipokuwa na subira wala wasipokuwa na haya, wewe utaona nzare, kuna na ukimwi, kuna na Mungu. Mwenyezi Mungu akajalia atamshe mtoto mdogo ambaye hajawahi kunena hata baba wala mama, lakini alishuhudia jambo kama hili, akatoa ile namna. Mkitaka kujua kwamba mkweli nani katika hao, angaliani kanzu imekatwa upande gani, kanzu imeraruka upande gani. Kama huyu alikuwa anataka kumbaka, ingekuwa kanzu imeshikwa upande wa mbele, kanzu huyu nyuma, hupata iye yeye atakubaka wewe umrarulie kanzu kwa nyuma. Mimi nataka kukubaka lakini kanzu yangu imeraruka nyuma. Ni kweli huko? Kwani mimi hubaka kwa nyuma? Takuwa si mume tena huyo. Wa pili, Nabii Allah Isa na Maryam amekuja na mtoto. Ya ukhta Harun, ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki. Ha, mamako hatujui sisi kama alikuwa na tabia hii. Umepotea. Mendra endapo ukija utuletea mtoto nyumbani, mila gani haya? Nani ataweza kuthibitisha? Mwenyezi Mungu angeweza akaweka sister zake, makhalati zake, aseme bwana alikuja Jibrili hapa akamwambia Mwenyezi Mungu amekunambia ni ambashirie kijana. Nyinyi njama zenu. Fa asharat ilayhi, msinene, msizungumze na mimi, zungumzani na huyu. Jamani, kuna watu zungumza na vijana. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia, tutazungumzaje na mtoto amezaliwa jana? Mshawahi kuona mtu zungumza na mtoto aliyekuwa hata sisi kijana kiwa amezaliwa hata kunena naye maanake hata wewe ifanya pia huyu ikunena, si ndio? Kile kijana kikiwa kidogo, yani wewe itikadi yako kwamba hata ukimwambia mambo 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 hata kuelewa paka uifanye wewe mwenyewe, lau ukiuliza maana yake ni nini huyu, lakini waona yeye ndo atakufahamu, si ndio? Hela wewe niambia mimi haya tate tate ndo nini tate tate kitete ta baba ta ndo nini sasa ta ndo nini ta. Lakini waona yule kijana ndio lugha ambayo kwamba yeye ataweza kufanya nini? Kukufahamu. Sasa hawa wakashtuka, wewe watuambia Maryam tuzungumze na huyu mtoto, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia? Qala inni Abdullah. Ha? Haya mambo makubwa, haya mambo mazito. Kwa hiyo msimtuhumu mamangu, haifai kutuhumiwa katika jambo kama hili. Umeona? Watu leo, watu jambo leo kuna channel kazi yake nkuketi tu kunena fulani uko na fulani, fulani melala na fulani, fulani menuka, na wako watu kazi yao kuzisikiliza channel hizo. Mambo mazito kuzungumzia kuhusu tendo la ndoa ni jambo uzito. Simuone mtu tu wewe ule ule kadha la taratibu. Mungu ametoa ushahidi kwa watoto wadogo kusudi kuonesha hili jambo halifai tu kuzungumzwa hivi hivi. Watatu, sahibu Jureji. Jureji huyu alikuwa ni mtu mcha Mungu sana, akifanya ibada sana.
Mpaka akatoka mjini mwenyewe akajenga kibanda mahala kwa ajili ya ibada tu. Siku hiyo mamake akaja yeye swali Jureji. Jureji, mama uko nde. Jureji, Jureji sasa ndani ya swala usema swala na mamangu mfanye nini? Je, ni swali au nimuitikie mama? Na huyu Jureji ni umma kabla ya ummati wetu. Ama sasa sisi ummati hunu, lao wewe waswali, mamako akikuita uambie ufanye nini? Kama swala ya sunna, vunda. Angalia, wajua maana vunda? Wajua maana vunda? Wajua maana vunda swala? Swale, wajua maana vunda swala? Nini maana yake? Ha? Ha? Bado siyapata jibu. Kwa nini tuvunde swala? Yaani nikinena nimevunda swala maana yake inamaanisha nini? Nakata mawasiliano na Mwenyezi Mungu ili nizungumze na mamangu. Subhanallah. Jamanini, angalieni. Leo sokuwa na adabu, mtu akata simu na mamake, mkewe amwita. Huyu hana adabu, hana adabu hata ya kuvalia nguo. Wewe akwambia wazungumza na Mungu, mamako amekuita, Mungu akwambia kata mawasiliano na mimi, msikilize nani? Nani kisha aje huyo? Nani? Nani aje akukatishe mawasiliano na mzazi wako? Ma, subiri kidogo. Nani alokuita zaidi ya mama? Huyo mama mwambie usubiri kidogo. Ni nani alokuita? Ikiwa Allah akwambia kata mawasiliano na mimi, msikize nani? Mamako. Subhan. Wajua sisi hufasiri tu. Ni huambiwa ikiwa swala ya sunna vunda, lakini what the meaning of vunda swala? Hebu hii picha iweke wazi uone. Usione masala ni nimevunda swala. Wajua maana ya kuvunda swala? Maana yake ni kukata mawasiliano. Wewe ulikuwa wazungumza na Mola wako ukakata kumwambia ya Rabbi, subiri kidogo, kuna very important person ameniita. Hii ndo maana yake. Subhanallah. Subhanallah jamanini. Hey. Kupata radhi za wazazi si mchezo. Ukimsikia mtu alipata radhi ya mzee wake, atakawabusiwe kichwa huyo. Hey, jamanini, tulokuwa na wazazi wetu wako hai, tujitahidini sana, na walotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawarahamu. Sasa Jureji ni umma ulikuwa bado si umma hunu. Akaona swala hii ni bwana tana na mama watanswali. Mama akaita paka akafanya nini? Akachoka. Mama likamtoka. Hunisikilizi. Inshallah na wewe hufi mpaka uso wako hono ende ukapambane na nyuso za malaya, muumisate, wazinzi. Ndio juzi nikawaambia mzazi aweza akakuapiza kwa jambo ambalo wewe si la makosa na likakupata, lakini ni hapa duniani, akhira halitokupata. Na yeye atakwenda kuhesabiwa kwa nini alikuapiza kwa jambo ambalo kwamba ulikuwa huna makosa. Jureji kweli, jamaa wakamfanyia wivu. Ule dai shekhe mno. Unajua kuna watu waweza zingine wamekutukia tu wakakupangia njama, ule watu msikiliza mno, ngoja tumuoneshe. Wakakupangia njama, shekhe gani ule? Haya, angalieni rekodi yake ni, angalieni habari yake ni, ule nkadhaa, ule nkadhaa, ule nkadhaa. Akaitwa mwanamke mmoja, akapewa pesa, akaambia zengea fahali yoyote, lala naye akupe mimba. Kisha hiyo mimba sema ya nani? Nani alokupa? Sema ni Jureji. Hajua tena mwanamke senti ameshatukua, ye mwenyewe alikuwa huzengea senti kitambo, yeye umepewa senti tu, zenge na mwanamume, kuna mafahali wao hutoa wao senti, yeye umepata benare, mkaenda Twanga mimba. Ule mwanamke siku hiyo akaja akasema, ni umsikiliza sana huyu shekhe, huyu ndo alonipa mimi mimba. Ah, mimi nimekupa mimba wewe? Jamaa wakakichoma kile kibanda. Toka hapa ufai wewe. Hey, hey, hey. Jureji akamwambia subirini azae. Ukasubiriwa akazaa. Akizaa akamwambia mleteni mtoto hapa. Mtoto akaitwa. Wewe mwanamke, mimi ndo nilokupa mimba ya huyu mtoto? Ni wewe. Nani mwingine nilikuja hapa msikitini tena usipokuwa na adabu. Ukantia mimba hapa hapa msikitini. Ah! Wallahi ulimwengu uno. Hey. Jureji akufanya kitu alimwambia, wewe mtoto, babako nani? Babangu ni mtunga mbuzi. Sisemi mtunga mbuzi hawa kikoani, msio kaona hoko zama hizo. Ah? Mtunga mbuzi upi? Fulani bin fulani. Ah. Mwanamke fabuhita alladhi kafar. We mwanamke, haya yasema kweli, fulani na fulani na fulani walinipa pesa, akanambia nikamzenge mtu nilale naye, kisha mtoto nsingizie majureji. Ah, pole wallahi, pole, tutakujengea kibanda cha dhahabu. Akanena la, msinijengee cha dhahabu, lakini hii ni dua ya mamangu. Mamangu aliniapiza akanambia, hutokufa mpaka nyuso zako zionane na malaya. Mungu amelitekeleza hapa. Umeona? Viswa vitatu vimekuja, viwili katika Qur'ani na kimoja kwa hadithi sahihi ya kuonesha namna gani watoto wadogo wamezungumzishwa ili kuonesha uovu wa tendo la nini? Kusingiziana zinaa.